Kosa la tatu ni matumizi mabaya ya muda wako duniani na matumizi mabaya ya fedha. Matumizi mabaya ya muda wako ukiwa duniani na matumizi mabaya ya fedha. Adui mwingine wa kufikia hatima yako ni matumizi mabaya ya muda, matumizi mabaya. Unatumia vipi muda wako? Sasa muda ninaozungumzia mimi, si kama nitauzungumzia hata kwa upana zaidi. Ni huo muda ambao umewekwa duniani. Kila mtu atafakari umri walionao. Kila mtu, sikuulizi, ila tafakari umri wako ulionao. Kila mtu ashatafakari, shapata jibu, eh? Shapata jibu. Angalia umri wako na mafanikio ulionayo, alafu jilinganishe na watu wenye umri kama wako na mafanikio. Haijalishi wako kanisani wako nje, jifananishe nao, ndio utajua kuna kazi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema una miaka 25, kuna vijana wana miaka 25 kama ya kwako wako mbali. Bado ni kijana mdogo sana, miaka 25 tu. Miaka 25 hiyo hiyo wana miaka 20, wana miaka 30, wana miaka 40 kama ya kwako wako mbali. Ndio utajua ya kwamba umetumia muda wako vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utajua ya kwamba nimepoteza muda mwingi na ujinga wangu mimi au wewe. Kila mmoja ajitafakari, na mimi najitafakari. Tarehe ngapi ni birthday yangu? Tarehe ngapi ni birthday yangu? Ungejua usingekuwa unafurahia birthday, ungekaa ukalia ukasema nafikisha miaka 30 with nothing. Pasi kucelebrate. Paswi. Na mimi vya birthday hivi sina nuaga vikeki si nini, sijawahi kuvinunuaga, najiwishi jiwishi kitu alafu mwenyewe nikikaa ndani naanza kujitukana tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama ungekuwa unajielewa wala usingealika marafiki zako, njooni tukate keki, nimefikisha miaka 30, ungekaa chumbani ukajitathmini ukasema aibu ya kwangu mimi miaka 30 na miliki kitanda cha mbao na feni na pasi. Wakati vijana wa miaka 30 kama mimi wamejenga magorofa, wana majumba ya kupangisha, wana magari makubwa, wamefanikiwa, wana fedha kwenye maakaunti yao, wana mafedha. Wewe hata akaunti moja kwa benki zote Tanzania hauna hata moja. Na celebrate nini? What are you celebrating with? What nothing. Hallelujah. Hata akaunti moja hauna. Labda tuangalie kwenye M-Pesa una shilingi ngapi? Una shilingi 0.1 M-Pesa, Tigo Pesa 00, halafu una celebrate miaka 25 ya kuzaliwa. You are crazy. Ulitakiwa ukae useme Bwana, nataka unisaidie, naelekea uzeeni. Oh, hallelujah. Leo unakimbizana, unafanya kazi kwa sababu una nguvu. Kuna majira yanakuja hautaweza kuendesha pikipiki. Kuna majira yanakuja hautaenda kuweza kwenda Kariakoo. Kuna majira yanakuja hautaweza kulima. Kuna majira yanakuja hautatembeza sabuni, hautaweza tena. Kuna majira yanakuja zaidi ya fundi hautafanya. Kuna majira yanakuja hautabeba tofali. Kuna majira hauna nguvu kabisa. Ukae ule umpigie simu mpangaji wa kule Manzese akutumie hela ya pango. Umpigie simu yule watu wa flame kule Msongola, kuna flame zako Msongola, unawapigia simu niingizieni kwenye account ya NBC. Ni majira ya kula pension, sio majira ya kukimbizana, majira ya kula pension. Wewe unaamka utakufa vibaya. Asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni majira ya kuamka. Kama tuna ndoto ya kutimiza ndoto zetu, lazima tukasirike, lazima tuamue kuamka.
Amina.
Soma Wakolosai 4:5. Hii ni mwaka 2025. Na celebrate new year. Na si mrefu. Nafurahia mwaka 2025. Lakini leo tuna mwezi wa ngapi? Sawa. Tunabakiza miezi mingapi kupindua mwaka? Eh? Tunabakiza miezi mingapi kupindua mwaka? Miezi mitano, si ndio? Miezi mitano umefanya nini? Tangu Januari. Kuna kitu unaweza ukaniambia umefanya? Unaweza ukasema kwa ujasiri.